Naam. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo ndugu zangu Waislamu, katika stage ya mtu kuwa na imani kwanza ni kujaribiwa, na ndipo ukiwatizama mitume wale ambao walioko pamoja na mitume wamejaribiwa, kwa sababu ukitizama katika kitabu chetu kitakatifu aya zote za majaribio kwa maswahaba na wale ambao ni waaminifu ni nyingi sana. Tizama katika moja mwa aya alizosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala nabluwannakum bishai min alkhawf walju', bimaana nitakujaribuni katika hofu na njaa. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum, tutakujaribuni miongoni mwenu mpaka tuwajue ni watu gani ambao ni wapambanaji katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yote hayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuja akasema wabashiri sabirin. Japokuwa kweli Allah atatujaribu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuomba kwamba kwa wale ambao ni wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, anatubashiria kwamba tuwe na nini? Tuwe na success, tuwe na subra katika yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayotujaribu. Allah anaendelea sema tena, wabashiri sabirin alladhina idha asabathum musibat qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah anatuambia kwamba tutakapokabiliwa na misiba, alladhina idha asabathum musiba, tuseme kwamba ile misiba ambayo inayotukumba tuseme kwamba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na hapa wengi tumezoea kusema haya maneno pindi tu mtu anapofariki, lakini hili neno linatumika hata mtu ukijikwaa, hata mtu ukapoteza kitu, ukapoteza fedha, ukapoteza ama ukatamka maneno ambayo hayafai katika jamii, ama ukamtukana ama ukafanya mambo ambayo kidogo yatakuwa yanakukosti wewe, ukakosa kitu fulani, mathalan ukapoteza pesa ama ukajikwaa, ama ndugu yako akakuwa na matatizo akapoteza kitu. Sio paka tu mtu afe, lazima useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alichokileta ni Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana ni cha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah yeye ndio na kwa Allah ndipo kitakaporejea. Haya ni maneno ambayo ni maneno ya kiimani ambayo utakutana wengi ndugu wanapofariki tunasahau kusema haya, bali tunakuwa tunafanya nini? Tunaomboleza na kulia kilio kile kubwa. Allah ndio akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa ulaika humul muhtadun. Allah anasema hao ndio watu ambao watakuwa katika mstari uliokuwa sawasawa, na hao ndio ambao watakaofaulu ama waliofaulu ama walio katika njia ambayo ya barabara. Sasa ndugu zangu Waislamu, tumeyazungumza haya kwa kuwahusia haswa waikaazi Waislamu katika mji wetu huu wa Durban, tusitoi imani zetu katika dini yetu hii ya Uislamu, katika haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayotujaribu katika nyakati hizi, bali sisi tekana ndio tuzidishe imani zetu. Tizama sahaba, Allah anawasema katika Suratu Nisa pale ambapo waliposikia kuna kongamano la watu kama jinsi tunavyosikia leo, kuna kongamano la raia wa South Africa, hawatutaki sisi wageni, na masahaba imefikia wakati hivyo hivyo, qad jamaa lakum fahshahum fazadahum imana. Pale walipokuja wakasema inna nnasa qad jamaa, kuna watu ambao wamejikusanya ili kuja kuwapiga vita nyinyi masahaba. Masahaba hawakuwa na sehemu ya kukimbilia, hawakukimbilia kwa Mtume ama kusema acha tujiandae. Wao kwanza hawakuwa na oga, fahshauhum fazadahum imana, hawakuwa na oga, bali imani zao ndio zimezidi. Tofauti na sisi leo hii tuko tunahesabia tarehe 30 za mwezi huu, mtu yuko anahanyahanya, mtu yuko anahangaika.
Mtu anatupa imani yake, mtu anashindwa hata kuvaa mavazi yake, ana act kama yeye ni South Africa. Watu leo hawasali, labda kwa sababu misikitini ndipo wanapolenga. Watu hawasali, hawaji jamaa misikitini. Ndugu yangu Muislamu, hii ni katika moja mwa ukakasi na ukosefu wa imani yako. Fazadahum imana, bali imani zao zikazidi masahaba. Waqalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Jibu waliokuwa wakiwaambia anatutosheleza Allah wa ni'mal wakil, na kwake ndipo neema zake, mambo yote yako kwake. Ndugu yangu Muislamu, tunatakana si tuwe na imani kama kweli ni Waislamu barabara wa kweli katika mambo haya ya misiba, mambo haya mitihani. Hakuna msiba wa kuumiza kama mtu kukuchallenge katika sehemu yako ya kupatia riziki. Huyo ni adui wa kwanza. Leo kuna ndugu zetu wamekosa sehemu za kazi, kuna ndugu zetu wamekosa nyumba zao, kuna ndugu zetu leo wanalala nje katika ofisi za uhamiaji. Ni mambo mengi sana ambayo tuko nayo katika msimu huu, lakini nakuhusia ndugu yangu, wama tashauna illa an yasha Allah, hakuna lolote lile ambalo litakalo kusibu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala alilitaka, na lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hajalipangia kwako kuweza kusibu haliwezi likakusibu. Kumbe sisi cha kuweza kuishi nalo tuzidishe imani. Mizali wanatuambia kwamba wanatupiga ama hawatutaki, si tumzidishie Allah subhanahu wa ta'ala. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wao wana vitimbi vyao na plani zao, na Allah subhanahu wa ta'ala ana yale ambayo aliyotusababishia sisi tuje hapa katika nchi hii. Allah hawezi akatuachia hivyo hivyo. Ndugu yangu Muislamu, nimekuwa ninapekua hadithi moja Mtume wetu Muhammad sallama, hadithi ambayo aliyosimulia manzina wangu jina langu an Abi Yahya, huu ni baba wa Yahya ambaye anaitiwa Sahib ibn Sinani, anatuelezea hadithi, anasema kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja amesema, ajaba al-amru al-mu'min, ni maajabu kwa mtu mwaminifu. Allahu akbar! Mtu mwaminifu shekhe ana maajabu. Ukishakuwa mwaminifu na hii chukue, labda uishi nayo, ujue katika steji ipi. Je, wewe ni mwaminifu? Anasema inna amruhu kullahu khair, mambo yote kwake ni kheri tu. Allahu akbar! Haya ni mambo ambayo yanapatikanika isipokuwa kwa mwaminifu. Shari kimpata in asabaha, shari kimpata kwake fakana khair, anachukua kwamba ni kheri, na hiyo ni shari na kheri kimpata kwake ina hana tatizo, anasema haya ni makadara yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio sifa ya uaminifu, ndugu zangu Waislamu. Tusiwi watu ambao tukijaribiwa tunaangusha imani yetu. Hii ni katika moja mwa alama za unafiki. Kumbe ndugu yangu, hatuwezi tukapata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala mpaka tupite katika misukosuko ya imani zetu, hatuwezi tukajiita watu wenye imani mpaka tuishi katika machallenge hizi. Na masahaba waliwaambia, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum, tutakujaribuni miongoni mwenu mpaka tuwajue watu gani ambao wako kwenye safu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni usia wangu na nitazidi kuhusia kupitia chaneli yetu hii ya Harakati, chaneli ambayo inakuletea vipindi vya mazishi na pia mawaidha kama haya, kukuweka imara na kushimika imani yako. Tumjue Allah subhanahu wa ta'ala ili tunufaike na haya mitihani ambayo inayojiri katika jiji letu hili la KZN KwaZulu Natal. Na kuhusia ndugu yangu Muislam, shikamana na tauhidi na Mola wako ndiyo mwenye mambo yote anayoyamiliki katika mkono wake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.